Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema hospitali na vituo vya afya vya serikali ambavyo havitakidhi vigezo vya utoaji huduma vilivyowekwa na wizara hiyo vitashushwa hadhi. Akizungumza katika uzinduzi wa mashine ya CT scan katika hospitali ya rufaa Bugando, Mwalimu amesema bila kuweka msukumo katika jambo hili, huduma za afya katika hospitali na vituo vya afya vya serikali zitakuwa mbaya.
Tutashusha hadhi hospitali, vituo vya afya ambavyo havitakidhi ubora wa viwango vya Wizara ya Afya, kwa sababu tusipoambiana ukweli hatutafika kule ambako tunataka kufika. Kuna watu, kwa nini kituo cha afya zahanati ya private kama haina ubora tunaifungia, lakini ya serikali hatuifungii? Sio sahihi. Baba Askofu ametuambia tutende haki. Kwa hiyo tutapeana muda, kama ni miezi 12, tunataka kama hii ni zahanati inatakiwa kuwa na wataalamu hawa, inatakiwa kuwa na vifaa hivi, inatakiwa kuwa na miundombinu hii. Bila kushikana mashati hatutaweza kuiboresha huduma za matibabu katika hospitali zetu.
Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya uendeshaji wa hospitali hiyo, Askofu Mkuu wa Jimbo la Mwanza Thaddeus Ruwaichi, Askofu Flaviani Kasala amesema wataendelea kushirikiana na serikali kutoa huduma bora za afya.
Hospitali yetu inaendelea kujizatiti katika utoaji wa huduma za upimaji na utabibu kama ulivyoona katika kitengo cha kansa, ambapo pia tumekwenda bega kwa bega na ninyi serikali. Lakini vile vile huduma hizo zimejidhihirisha katika huduma kubwa na maendeleo makubwa ya kuwahudumia wagonjwa wenye tatizo la kansa, ambao mpaka sasa taarifa zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wagonjwa hao wanatoka katika kanda yetu ya Ziwa.
Baadhi ya wagonjwa wamepongeza hatua ya Kanisa Katoliki kuweka huduma hiyo kwa sababu awali walikuwa wakipata shida sana.
Tulikuwa tunapata shida sana kwa sababu tunasafiri muda mrefu, unatoka hapa tena unahangaika kwenda Indumada, pale tunachukua siku 3 siku 4 ndio majibu yanakuja kupatikana. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu tunaendelea kupata matibabu hapa na CT scan inapatikana hapa Bugando. Itatusaidia sana hata sisi ambao ni wagonjwa wa migongo ambao hatuwezi tukatembea muda mrefu na tuna maumivu makali. Tukitoka mikoani basi tukifika hapa tutapata msaada wa huduma hii kwa haraka na kwa karibu zaidi.
Hii mashine yani imetuokoa sana.
Ya Iramba, Singida.
Tulikuwa tukipelekwa Isamilo, lakini yani leo, siku ya leo tuna furaha sana wagonjwa. Yani tunashukuru sana kwa hospitali yetu, itazidi kuboresha sana na sana. Yani tunashukuru sana.
Hospitali hiyo inayohudumia wakazi milioni 16 wa mikoa 8 ya kanda ya Ziwa haikuwa na huduma hiyo kwa takribani miaka 4 sasa.